Mke wangu, ni mambo gani haya tena? Tunafika barabarani unaanza kujikagua kagua miguu. Huyo tunachelewa na tunaambiwa kabisa tunatakiwa tuwahi, mke wangu.
Bwana, wewe ungekuwa na haraka ungeamka toka saa 11 alfajiri. Una haraka unakuja kuharakia barabarani. Mimi nina mwiba hapa, unafikiri nitainukaje hapa? Usinicholeshe mimi, usinichoshe. Bahati mbaya.
Dada, unaniambia bahati mbaya wakati unaenda kulaza na njaa, unaniambia bahati mbaya?
Alafu sikia nikwambie, hiyo ni bahati mbaya leo. Alafu watoto wa kiume hawaongei ongei, hawapigipigi taarabu kama wanawake. Nishakwambia bahati mbaya, inua unga wako uende.
Dadangu sikiliza, unaenda kunilaza na njaa afu unaniambia bahati mbaya. Hapa cha msingi dadangu, kama una buku ukanunulie unga au kanikopee, mimi sina hela.
Jamani wewe kaka, huna hata aibu. Kwa hiyo mimi nitembee nitoke nyumbani sasa nibebe hela kwamba nitagongana na mtu nitaenda kumnunulia unga. Fanya kama umetoa sadaka huo unga wako. Hapa hakuna mtu ataenda kukununulia. Kalale tena, piga pasi ndefu.
Ah, dadangu hebu acha masiala bwana. Acha masiala bwana, mimi nakulaza na njaa ujue.
Kwa sasa hivi unatakaje? Unachotaka mimi ndo nataka. Yaani mwenzio niko lele lele. Unatakaje?
Oh, dada sikiliza bwana, mimi nataka unga wangu.
Alafu wewe umekaa tu hapo unazubaa zubaa kama fundi saa kapoteza nati. Umeshikilia kiuno baada uje unitetee hapo unashangaa shangaa nini sasa? Maana ya kutembea na wewe ni nini?
Ah, ndugu yangu, cha kwanza pole kwa huo msiba wa ndugu Unga na pole kwa kulala njaa siku ya leo. Lakini huyu mwanamke anapenda kujiamulia mambo. Kama mna uwezo wa kumalizana ndugu yangu, malizaneni. Mimi siwezi nikaingilia ugomvi wake. Malizaneni ndugu yangu.
Ah, kwa nimalizane naye si ndio?
Anapenda kujiamulia mambo sana.
Dada, mimi nataka unga wangu.
Mume wangu.
Haku, mimi sipo.
Goodbye.